Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi kama kawaida zangu, naye waleteni masomo haya au vipindi hivi ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Unaweza kanipata katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890 au 0657861428. Unaweza kanipata kwa WhatsApp au kwa imo kupitia namba yangu hiyo ya simu. Basi leo kama hujasubscribe channel hii, naomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapo, naomba ugonge kengele upande wa kulia, basi moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na mimi katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Ndugu mtazamaji, mbele yetu utaona nimekuletea khatimu. Hii ni talasimu ambayo inafanya kazi nyingi sana, lakini kazi yake kubwa ni mvuto kazini, katika biashara. Unaweza ukaitoa namna hii au ukaiandika namna hii na ukaweka katika biashara yako kwa mvuto wa kuita wateja. Ukishaitengeneza namna hii, basi unaichomea ubani maka, basi unaichomea na udi, unaivusha vizuri, pia unaipaka mafuta uzuri. Unaweza ukaipata au ukaipaka mafuta ya uzuri au binti Sudani au Gift of Zanzibar. Basi ukishaipaka vizuri kwa manuizi yako, basi kila Alhamisi utakuwa unaichomea udi au kila Ijumaa utakuwa unaichomea udi kwa manuizi ya kuita wateja. Unaweka wapi? Unaweka kwenye mlango wako unatundika, au unaweza ukatundika juu ya nyumba au ukatundika sehemu ya ndani ya nyumba katika biashara yako au katika mlango wa kuingilia. Pia ni nzuri, unaweza ukawa nayo katika mfuko wako. Mfano wewe ni mwanasiasa, wewe mgombea au unafanya siasa sehemu mbalimbali, unataka kugombea kitu ukubalike na watu wakubwa na wadogo, viongozi mbalimbali, basi ni nzuri pia ukawa nayo katika mfuko wako, basi kwa manuizi, lakini ukiwa msafi na ukiwa hujafanya tendo la ndoa. Talasimu hii ina masharti yake. Talasimu yoyote haitakiwi kuwa na janaba ukaivaa au ukafanya mapenzi ukawa nayo, lazima uoge kwanza ndio uvae talasimu za namna hii. Masharti yake yako hivyo. Ina maana usipofanya hivyo inakuwa inaishiwa nguvu na haifanyi chochote, kwa sababu imeandikwa maneno mazito sana pia, na kuna maneno ya Mwenyezi Mungu yamo katika hii talasimu. Sasa inaleta mvuto kazini, inaleta mvuto katika biashara, inaleta mvuto wa kupendwa na watu, wanawake, wanaume. Ukiwa nayo hii utakuwa na mvuto kwa wanawake na utakuwa na mvuto kwa wanaume na utapendwa na watu kila sehemu na utakubalika kila sehemu ya sehemu zozote, katika kazi, katika biashara na katika kazi yote unaifanya, basi itakuletea kismat, itakuletea mvuto wa hali ya juu. Basi ni kitu cha namna hii. Hiyo ndio kazi yake na ndiyo mambo yake anayofanya. Shukrani sana, endeleeni kusubscribe channel hii. Kwa matatizo mbalimbali, basi unaweza ukafika ofisini kwetu kule na ukajipatia huduma mbalimbali inshallah. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wa bila tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi.